DAP Kenya party leader, that is Eugene Wamalwa, has criticized those agitating for the referendum on the NADCO report, citing the cost involved. He said the referendum will not improve lives of many Kenyans languishing in poverty. Wamalwa was addressing party delegates in Kakamega, a drone from Western region, who also endorsed him for the presidency in the 2027 polls.
Januari kila mzazi anakerwa na mambo ya school fees, na ndio hiyo inaendelea kupanda. Hamjui Januari watoto wataenda shuleni namna gani. Haya ndio mambo yanawakera Wakenya, sio mambo ya maofisi yale. Na hata wengine nasikia tunaongea mambo ya referendum. Wewe saizi uko hapa, haujui watoto wako watakula nini Christmas, haujui watoto wako wataenda shuleni vipi. Alafu mtu akwambia ati uende referendum, upige referendum, kura ya maoni kwa hii mambo ya maofisi hii iko kwa hii report. Jamani, hiyo mambo itawezekana kweli? Wakenya wengi wanasema ya kwamba haja yao kubwa ni yale yamewafinya wao, na wenzetu Kenya Kwanza bado hawasikii kilio cha Wakenya, bado wanaendelea kufinya kabisa.
To matters education, where an alternative providers for basic education.